Bwana, Yanga wanahusishwa na Okrah.
AUGUSTINE Okrah.
Nimeona taarifa hii imetembea sana jioni jioni hii. Tulimsikia PJ Okrah alionyesha uwezo alipokuwa Simba wakamsajili, lakini alikuwa kama anakuja, kama unaona kama gari limewaka, mara kaumia yuko benchi, kama gari limewaka, baadaye akaja kaondoka, lakini kwenye uondokaji wake ukawa pia una maneno mengi ya utovu wa nidhamu, sijui kichwa kijatulia, sijui nini, sio uwezo. Hakuzungumziwaga vibaya kuhusiana na uwezo au kila kuna hakuna aliyekuwa na shaka na uwezo wake.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilitajwa ni matatizo yake nje ya uwanja,
Yapi?
ulevi, ndio hasa alikuwa utovu wa nidhamu.
Tuhuma hizo.
Hizo ndo
Hizo ndo tuhuma zilizotajwa.
Tuhuma.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba Yanga kwa tatizo lao la kutokuwa na mshambuliaji ambaye anabadili au anawapa matokeo muda wowote, wakitaka kuongeza nguvu upande wa ushambuliaji, Okrah akija kama kiungo, maybe labda replacement ya Jesus Moloko, si ndio?
Ndio inatajwa hivyo.
Maana yake ukiona aina hiyo, maana na Moloko anamfungulia mlango upande wa huku, maana yake ndio replacement yake. So katika eneo la kiwanja Yanga kwenye uwezo wa Okrah hawana mashaka.
Ndo maana.
Inawezekana tabia ambazo Simba walishindwa kumrekebisha Yanga wakaweza, kuna uwezekano huo, kwa sababu
Inawezekana.
Yeah.
mpira ni mchezo wa fact yani.
Yeah, inawezekana.
Kuna uwezekano
Unajua pia ni kwenye issue ya psychology. Psychology ina play part kubwa sana kwa uwezo wa mtu. Hatuongelee kwenye masuala ya uchezaji tu au michezo mingine, ni kwamba yani mtu kama mtu ni kwamba inawezekana ukamjaji mtu kwa kipindi hicho, lakini wewe hutaki kutrace back kuna vitu gani ambavyo vinamsumbua katika life yake nje ya ofisi. Hicho ni kitu muhimu sana. Sasa umekizungumza vizuri Stan, inawezekana pengine wakati anaingia Simba kuna kitu pengine kiwa kina mkoroga kichwa nje ya kazi. Sasa ikaonekana pengine hata consistency yake ya performance ikawa haieleweki kwa sababu pengine anamsikiliza mwalimu hajatulia.
Hajatulia.
Hiki unajua da. Sasa ukipata mtu ambaye pengine anaweza akatuliza kichwa chako, akadili na matatizo yako nje ya kazi yako, si ajabu ukafanya vizuri sana. Na napenda tu nikupe mfano mmoja mzuri sana ambao unadili na masuala ya familia. Yaani kama nyumbani kunakuwa hakuko sawa, usitegemee performance yako kazini ikawa sawa.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata hizi familia zina mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Huwezi kujua Okrah alikuwa na shida gani pengine nje.
Na hicho anachokisema kimeonekana kwa wachezaji wakubwa wengi kama kina John Terry,
Yeah.
Yes.
kina Wayne Rooney, wanapokuwa wamegombana na familia zao, timu inaamua haijalishi ni katikati ya msimu, tupo kwenye mawindo, kapumzikeni huko, malizaneni, uje tunakuta.
Tumeona juzi Anthony alipata tuhuma za mpenzi wake wa zamani sijui nini, wakamwambia kaa kwanza pembeni, baadaye mambo yakikaa sawa utarudi.
Yes. Malizana na hiyo kwanza.
Na kuna uwezekano pia akajifunza Okrah.
Yeah, na kingine yeah.
Inawezekana alikuja kwenye bahari ya malisho makubwa, alikuwa mshahara ulimvuruga, akajikuta anazomoka tu anaweuka, karudi Ghana, karudi kaja katembelea rimu, saizi kapewa chance, anaweza kaja akafanya vitu vikubwa, mazingira hayo akawa nilichezea bahati mara ya kwanza.
Yes. Mazingira hayo. Yes.
Na uko kwao sio kwamba yuko vibaya, yuko vizuri,
Kauwasha.
Amewasha moto.
anaongoza kwa ufungaji.
Amewasha moto. Na kingine ambacho pia nilikuwa nataka kuongezea hapo kwako PJ, hata mwalimu na niseme na watu wanaokuzunguka pale kwenye majukumu yako ambayo unayafanya kwa wakati huo. Wakati mwingine unaweza ukawa upo sehemu watu wakawa kuna namna ambavyo wao wanashindwa kuwa wanakuelewa namna gani ya kuishi na wewe ili uweze kwenda nao sawa. Ndio maana imekuwa ni kawaida wakati mwingine kukutana na mchezaji hapa akaonekana hana nidhamu, haperform vizuri, akatoka hapa akaenda sehemu nyingine akakutana na mwalimu wa aina nyingine ambaye yeye anajua namna gani ya kuishi na mtu wa aina fulani, basi ukakuta anakwenda anapata kilicho bora. Ndio maana mfano hapa nyumbani mara nyingi binafsi mimi nauchukua kama mfano huu kwa mtu kama Ibrahim Ajibu.
Ndio.
Zahera nadhani ndio binadamu pekee aliyepata kilicho bora kuliko kocha mwingine yoyote kutoka kwa Ibrahim Ajibu.
Aliishi naye vizuri kwa wajibu. Lakini Njenge,
Pamoja na kwamba kuna mengi alikuwa akizungumzwa sijui huyu hivi huyu hivi, lakini bado Zahera alipata ubora wake mpaka wanaachana na akampa
Na akampa unahodha.
Kwa hiyo aliplay part kama kocha lakini pia kama mzazi.
unahodha wa kikosi. Yes.
na Njenge usisahau kwa wachezaji hizi tabia. Mohamed Salah Chelsea kaonekana hakuwa na maana, lakini miaka mitatu baadaye karudi hapo Uingereza, top scorer.
Liverpool.
Umeshafahamu?
Kawasha moto vizuri tu.
Kauwasha moto vibaya na De Bruyne the same. Kwa inawezekana kama anakuja na ikawa kweli, Wanaweza kukosa pa kuweka sura zao.
Tumemtafuta Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Kamwe, kwanza zilikuwa zinatajwa hapa siku 7 ambazo mliahidi mashabiki wa Yanga kuwa mtashusha mshambuliaji katika zile siku 7. Ukipiga hesabu hapa naona kama bado siku moja hivi na taarifa hizi ambazo zinazenea. Je, tutegemee kesho mkitambulisha mshambuliaji huyu ambaye alikuwa akitajwa kutua Jangwani?
Kwanza hakuna mara tumewahi kusema tutamtambulisha mshambuliaji ndani ya siku 7. Tulisema tutamtambulisha mchezaji mpya ambaye anajiunga na timu yetu kwenye dirisha dogo ndani ya siku 7. Kutoka nimezungumza ile kauli, siku 7 zinatimia siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 29, na ukirudi mwanzo tarehe 29 kwa na mchezo dhidi ya Mashujaa United, mchezo ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo baada ya ligi kuahirishwa, mchezo mwingine ambao utakuja mbele hapa ni tarehe 31 kule visiwani Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tumetoa tarehe 29, tumepeleka tarehe 31 ambayo inshallah tutakwenda kumtambulisha mchezaji huyu mpya ambaye atakipiga kwenye klabu yetu ambayo tumemuongeza kwenye dirisha dogo.
Okay, anatajwa AUGUSTINE OKRAH kwamba yupo tayari visiwani Zanzibar na mmeshamsainisha. Ni taarifa za kweli mmemrudisha Bongo Okra?
Wanataja wachezaji wengi sana kuhusishwa na Yanga dirisha dogo, wengi mno. Orodha ukiipanga hapa inafika zaidi ya 10, 15. Hii ni ishara kwamba kila mchezaji mzuri wakala wake, aidha waandishi ambao wanatumika kuposti hizi habari, mnatamani ya wachezaji wa Young Africans. Sisi ndio klabu pekee ambayo tuko vizuri zaidi msimu huu in terms of kuwa na squad nzuri, lakini ndio klabu ambayo tumehusishwa na wachezaji wengi zaidi. Yaani kwa mtu ambaye haijui Yanga anaweza kufikiri Yanga inasajili kikosi kipya, kumbe tunafanya maboresho madogo tu kwenye hii dirisha dogo. Kwa hiyo wachezaji ni wengi sana, sio huyo tu, wengi wametajwa. Cha msingi ni wanachama wasubiri muda sahihi ukifika, ambao tumewatangazia, watakwenda kufahamu wachezaji ambao tumeongeza kwenye dirisha hili dogo.
Okay. Na vipi kwa ambao wanatoka? Maana nimeona umesema mtaingiza, na vipi kwa wale ambao mnahusishwa nao, tutegemee mkiongeza zaidi ama wapi ambao tutegemee mkiwapa thank you?
Taarifa yao pia itakuwa rasmi na ofisi ya mtendaji mkuu, wakishaikamilisha watanikabidhi, tutakwenda kuwajulisha wanachama wetu wachezaji ambao wameingia na wale ambao wametoka kwenye kipindi cha dirisha dogo. Ni ripoti ya benchi la ufundi ambayo inafanyiwa kazi, ndio maana tumeanza kumsajili Shahani Ibrahim kutoka Zanzibar na tarehe 31 tunaongeza mwingine. Kwa hiyo tunafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Kama ripoti ilihitaji watatu, tusajili watatu. Kama ilihitaji watatu, tusajili watano. Hiyo ni taarifa ambayo haitakiwi kuja public kwa sababu ni mawasiliano kati ya technical staff na ofisi ya mtendaji mkuu, na usajili mara nyingi tunatanguliza sana usiri kwa sababu hawa wachezaji huko unawapata, labda kuna timu nyingine zinawawania. Kwa hiyo lazima mfanye vitu kimya kimya, na ukija public tayari umeshakamilisha hilo jambo kwa 100%.
Okay, asante sana Kamwe kwa taarifa hizo, na kama ambavyo tumemsikia hapa anasema ni tetesi kama ambavyo zimekuwa zikizungumzwa tetesi nyingine, wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa na Yanga, lakini tarehe zile siku 7 zinaisha kesho, na walisema kesho walikuwa wawe na mchezo na Mashujaa, kwa hiyo mchezo wao ujao mpaka tarehe 31 maybe tunaweza tukasikia chochote. Unasema siku zote mwenye subira basi ayumbi.
Kabisa. Ukiwa na subra uko pamoja na Mwenyezi Mungu bwana.
Mimi nakwambia mwanzo wa ngoma kelele. Mwanzo wa ngoma kelele.
Na wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja.
Taarifa za usajili, na kunako taarifa za usajili, usajili ambao umekamilika na umekwisha tangazwa ni usajili wa klabu ya Azam ambao wao wamemtangaza mshambuliaji kutoka huko katika taifa la Colombia,
Naam.
Anaitwa Franklin Novara ya.
Franklin Navarro. Yes, huyu ndiye ambaye ametangazwa na Azam FC kama ni usajili mpya kunako, yes, Amerika ya Kusini, na hata sura yake tunaonekana makipa wajipange.
Amerika ya Kusini. Wameenda mbali. Striker huyo.
Striker, kwa sababu unajua striker huwezi kuwa mnyonge.
Yeah.
Striker lazima kama hauna rasta basi una vipuli.
Au na mangeungeu hivi, yani ushakwenda zile juu ile head on head ile mzee hatari ushapasuka sana.
Kwa hiyo wamemtambulisha
Yeah, na ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya inaitwa Cortuluá ambayo inashiriki Primera B ya nchini Angola, manake ni ile ligi ya pili kutoka ligi kuu ambayo ni Primera A ya huko Colombia. Kwa hiyo hii ni ya ile ya chini yake, na nimeona ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa akipata nafasi, alikuwa akicheza katika klabu yake.
Kwa maana hiyo ametokea klabu ya klabu gani?
Ametoka klabu inaitwa ya Colombia, sio Angola.
Kule kule kwao au Angola? Unaona ulitamka.
Angola nilichanganya mambo kidogo hapo.
Okay, sawa kabisa.
Colombia.
Ni Colombia kwao ndiko ambako
Aha. Kwa maana hiyo ni kwamba ile A inakuwa sasa ndio kama Premier League.
yeah, A ni Premier League Championship ya kwetu, ya ndiko ambako anatokea huyu bwana.
Kwa hiyo B ni kama Championship ya kwetu sisi hapa. Okay, sawa. Okay.
Na amepita pita kwenye vilabu katika tangu mwaka 2016 amezitumikia tayari timu tano. 2016 19 Leones ndo klabu aliopita, lakini baadaye 2020 akacheza Llaneros, 2021 akaenda Real Cartagena, 2022 alikuwa Carabobo na 23 kama ulivyosema ni hiyo Cortuluá. Kwa ujumla amepita timu zote hizo raia huyo wa Colombia ambaye ni mshambuliaji. Kwa ujumla kwenye maisha yake ya soka amecheza jumla ya dakika 3895, amecheza mechi 74, amefunga jumla magoli 43, na ameshatengeneza pasi za magoli kwa maana ya asisti 31.
Na ana umri wa miaka 24.
Nilikuwa nataka niulize hiyo.
Ana umri wa miaka 24. Na unajua mi binafsi kitu ambacho naamini inawezekana kama wamekuwa na jicho zuri Azam, anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kuja kuperform, isipokuwa utofauti pekee ambao unauona ni huu wa kimazingira. Wakati mwingine kutoka sehemu mbali kama Amerika ya Kusini, unajua na ubaya wachezaji wengi wa Kiamerika wana ile home sickness ile kwamba wakati mwingine, kwa sababu mchezaji anaweza kutoka Amerika ya Kusini akaenda Europe na ukakuta anaamua tu anataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni shida, na tuliona hilo hata kwa mfano kuna wachezaji kadhaa walikuja Singida ambao walio wengi kusema ukweli walikuwa wana perform, lakini leo hii ukitazama anaonekana mmoja tu, Bruno Gomez peke yake.
Gomez.
Maana yake inaonekana kuna shida ya wao kuadapti mazingira wanapokuja kwenye sehemu ambazo ni tofauti.
Ndio.
Lakini kwenye kesi ya uwezo, kwa nature ya mazingira ya Amerika ya Kusini, viko vipaji vingi sana kiukweli ambavyo vinaelea elea, vinahitaji tu mtu wa kuvivuta na kwenda kufanya matumizi katika eneo jingine, tena kwa gharama nafuu.
Kweli, kweli kabisa.
Kabisa.
Tume mcheki Ash Mwibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Ibwe, mmetangaza kumsajili mshambuliaji kutoka Colombia. Pengine nini ambacho mmekizingatia kwenye usajili huu katika eneo hili la ushambuliaji ambalo lilikuwa linaonekana kama sio shida kwenu?
No, unajua unaweza ukawa una bunduki lakini unahitaji silaha specific kwa ajili ya kumwangusha tembo. Huwezi kuwa na pisto ya kawaida au bunduki tu ya kawaida ukategemea kwamba unaweza kuangusha tembo. Ni lazima tuwe na gobole ambalo litakuwa linabeba risasi kubwa kubwa kwa ajili ya kuangushia tembo. Lazima tuwe na handgun ya kawaida kwa ajili ya ulinzi, alafu lazima tuwe na silaha nyingine ya kivita. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekifanya as a team. Management ikishauriana na benchi la ufundi iliona kwamba kuna haja ya kuboresha eneo la ushambuliaji, kwenda kuongeza nguvu kwa washambuliaji ambao tunao. Kama ambavyo unajua kwamba kwa sasa eneo linapambwa na Lassane Diao, Prince Dube, Idris Ilunga Mbombo, na sasa mwalimu ameshauriana na management kumuongeza Franklin Navarro kutoka Cortuluá ya Colombia. Ni kijana mdogo wa miaka 24, ametoka ligi daraja la kwanza, ni striker ambaye anaweza kudeliver kile ambacho kiko kwenye project ambayo iko mezani ya Azam FC. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona kwamba kuna haja ya kuwa na mchezaji aina yake kwa ajili ya kukiboresha kikosi chetu kuanzia kwenye ligi ya ndani, kombe la shirikisho la Azam Sports, michuano ya kimataifa pengine hapo baadaye mwakani, lakini pengine tukaanza kuwaonyesha ladha watu wa Unguja, mashabiki wa soka ambao watakuja hapa Unguja kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Ibwe, lakini awali ilikuwa inatajwa Shaban Juma mmeshakamilisha usajili wake, mlikuwa mnasubiri tu dirisha dogo la usajili muingize kwenye mfumo. Haonekani visiwani Zanzibar, nini shida kwake au kuna jambo tofauti?
Mimi nilisema, unajua Azam Football Club ni miongoni mwa timu ambayo ina mahusiano mazuri na klabu nyingi za hapa nyumbani, nje.
lakini pia wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukimtoa Shabani Juma ambaye anatajwa, yuko Hassan Dilunga ambaye wakati anapata majeraha makubwa alikuwa na Simba Sports Club, na kupona kwake alikuja kuponea Chamazi akiwa anaendelea kufanya mazoezi na sisi, wakati mwingine anakuwa attended na physiotherapist wetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo niliwahi kusema mwanzo, narudia tena, Shaban Juma hakuwa mchezaji wa Azam Football Club na ni mtu ambaye alikuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kulinda kiwango chake akiwa na timu yetu kwa muda wote, na imekuwa hivyo kwa nyakati zote, kwa sababu nafasi anayocheza tayari ina wachezaji almost watatu, wanne anatoka under 20. Ni nafasi ambayo tayari ilikuwa imeshajaa tangu hapo. Kwa hiyo mwalimu hakuwa na mpango wowote wa kufanya usajili kwake, ilikuwa ni vile ambavyo tumezoea tu kufanya wakati wote. Lakini ukizungumza upande wa maboresho, yes, tuliwahi kusema kwamba kuna maboresho kidogo yatafanyika kipindi hiki kifupi cha usajili majira haya ya joto ya Januari. Kuna baadhi ya wachezaji wataingia kwenye timu yetu, na miongoni mwa maeneo ambayo yameanza kuboreshwa ni hilo eneo la ushambuliaji, na actually sio kuboreshwa, ni kuliongezea nguvu, ili pale ambako itatokea mchezaji fulani hayuko kwenye mchezo fulani, inabidi apumzike na ampishe mchezaji mwingine aje kuonyesha kitu tofauti. Kwa hiyo tunataka kuwa na utajiri wa washambuliaji kwa sababu tunajua kwamba tunahitaji kufunga magoli mengi zaidi kama ambavyo tumefunga hivi sasa. Waza tu timu ambayo ina viungo imefanikiwa kufunga, imecheza zaidi na viungo, imefanikiwa kufunga magoli mengi yakiwa wamefungwa na hao viungo, haijalishi ni wa pembeni au wa katikati. Vipi ikiwa na strikers wa wengi ambao wao pia watakuwa wanabishana kwa namba? Kwa hiyo ndio target ambayo tumekuwa nayo. Kuhusu usajili, msijali. Timu yetu itaendelea kufanya maboresho kwenye wakati huu wa dirisha dogo, lakini ni maboresho kidogo sana tofauti na vile ambavyo wamezoea kwamba kila kipindi cha usajili kinakuwa na hekaheka nyingi.
Sawa, lakini sehemu ya mlinda mlango nambari 1 na nambari 2 wote inasemekana ni majeruhi na wote ni wa nje. Vipi, kuna mipango ya kuboresha eneo hilo? Na wakati mnaingiza ni nani na nani wanatoka ambao ni wa kimataifa kwa hapo?
Kwa kulithibitisha hilo, ni kweli kwamba magolikipa wetu wa kwanza na wa pili wote wana majeraha ambayo yatawafanya awe nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo, na ndio maana Unguja tumesafiri na magolikipa wetu bora wote wa under 20, lakini pia tumesafiri na mlinda mlango wetu namba 3 Zuberi Foba ambaye leo amecheza mchezo wake wa kwanza hapa Mapinduzi Zanzibar akiwa hajapoteza mchezo huo wala hajaruhusu wavu wake kuguswa, ikiwa ni mchezo wa pili mfululizo kutoka mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Kinachoendelea ni kwamba ni yale yale ambayo tuliyazungumza. Kwa sasa hatuna mpango na golikipa yoyote, hususan magolikipa ambao wanacheza hapa nyumbani Tanzania, wawe ni wazawa au wawe ni wachezaji wa kigeni ambao waliwahi kuja hapa wanaocheza nafasi hiyo. Tunawafurahia magolikipa ambao tuko nao, na kama itatokea wakati ambako hilo eneo linaenda kuboreshwa, basi hatutasita kufahamisha wa Tanzania kwa ujumla, lakini mpaka sasa hakuna mpango wote ambao tumekuwa nao na wala hatuna golikipa yoyote ambaye amekuwa akicheza kwenye hii ardhi ya Tanzania, awe mgeni au mwenyeji, ambaye tumekuwa tukifanya naye mawasiliano.
Shukran sana Ibwe kwa ufafanuzi wa taarifa hizo na usajili ambao mmeufanya hii leo. Lakini ukiachana na Azam, nimeona taarifa pia ambayo inamhusu Okra,
AUGUSTINE Okra.
Augustine Okra ambaye alipita Simba lakini hakufanya vizuri akaondoka, na akuondoka hivi hivi, aliandika mikeka ambayo kidogo watu wakaweza kutafsiri kwa namna tofauti. Takuja hapa baadaye tutamtafuta pia watu wa Yanga ambao mbali tu ya usajili, lakini nimeona wametoa thank you kwa Haji Mfikirwa ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa wanachama wa klabu hiyo, lakini kabla ya hapo alishapita kwenye nyadhifa mbalimbali kama katibu mkuu wa klabu, lakini alikuwa pia ni mtu wa masuala ya fedha wa klabu hiyo, lakini mwisho wa siku mkataba wake unadaiwa kumalizika.
Mkurugenzi wa wanachama nadhani. Yeah.